Eliza yuko wapi?
Madam hayupo, labda urudi baadaye.
Eliza najua uko ndani. Toka nje!
Unawezaje kuingia kwenye vyumba vya watu bila ruhusa yao, hata kama we ni polisi? Nasemaje? Nasemaje? Hakuna kuingia nyumbani kwa mtu bila sababu maalum.
Ah. Okay. Acha nitafute hiyo sababu maalum. Afande Juma, nimepata taarifa kuwa nyumbani kwa Mzee Shao kuna uuzaji wa madawa ya kulevya. Hivyo chukua anti kwenye ofisi ya mkuu kwa ajili ya upelelezi. Sawa.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Hivi mwanamke ni chizi eh? Anawezaje kuniuzia mimi kesi ya madawa ya kulevya?
Haya yote umetaka wewe. Umewasha moto, sasa unakuwakia.
Shikamoo.
Marahaba. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa kurudi? Na ulikuwa unazungumza nini na Tashi?
Unaniuliza hivyo kwa sababu ya wivu au kwa sababu unajali usalama wangu?
Of course, kwa sababu nakujali. Fina, Tashi sio mtu mzuri kwako. Na pia atakuharibia maisha yako. Kaa naye mbali.
Ni mtu mbaya? Lakini kumbuka ulikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha miaka mingi.
Kwa sababu nilikuwa sijajua uhalisia wake. Kuwa makini mdogo wangu.
Usijali, najua ninachokifanya.
Fina! Fina! Mungu wangu, nimfanye nini huyu mtoto? Au nimwambie Abby kuhusu hili? Hapana. Itanibidi nikaongee na Tashi mwenyewe.
Nimekuambia sijui kusuka, wewe unaning'ang'aniza. Sasa ngoja nikuboronge hapa. Fly.
Mimi nisuke hivyo hivyo bwana.
Sawa, nikusuke ngapi?
Nisuke nywele ambazo unajua nitakaa nazo wiki nzima.
Ukawahi kusema hadi kwenye shughuli.
Sasa subiri kwanza.
Nini?
Unajua nywele zangu hizi sijaachana muda mrefu alafu unanisuka kwa nguvu.
Bana, hapo penyewe tunapiga mstari kwa nimeanza kusuka. Basi tu nimwite Mama Juma aje akusuke. Hivi inatosha au bado?
Tena kidogo. Basi hapa.
Na mayai yalivyokolea humo inaonekana itakuwa tamu hiyo. Hey.
Wewe tena.
Kesho nifundishe sasa kupika biriani. Maana na hamu sana niweze kujua kupika.
Usijali, nitakufundisha kila kitu.
Sahani hapa. Inaonekana itakuwa tamu sana. Naomba basi nionje kidogo.
Sawa.
Ni hatari, ni tamu hatari.
Kweli?
Onja nayo kidogo.
Kweli najua kupika.
Naomba nimalizie tu hapa. Hivi akili yangu ilikuwa wapi? Kwa sababu ya mapenzi nikamchukia dada yangu na kumuona kama adui yangu. Nisamehe sana Suzi. Natumaini tutaishi kama zamani.
Nimeambiwa tofali moja 900 na gorofa langu linahitaji tofali ngapi vile? Tofali 5000, 5000 ya. Sasa hapa tunajumlisha 900 mara 5000. 900 mara 5000. 900 mara 5000. Sawa sawa na 450,000. 400,000 milioni 4.
Na kuona uko busy, una mpango wa kurudi shule nini?
Shule madam nimeshachelewa. Ila gorofa langu nitalijenga hata nikiwa mtu mzima.
Okay. Anyway. Nilikuwa naomba nikuulize. Anapoishi Kingu, yani simaanishi kule kwa Abi.
Yaani unamaanisha kwa babake mzazi kabisa na Kingu, babake.
Yes.
Ila babake mzazi amesafiri. Na mtu alikuwepo pale ni Bilivu tu. Au unaweza ukamuita Mr. Romantic, Mr. My Love Love.
Najua bwana. Naomba unielekeze.
Madam, wewe leo unataka kwenda kwa Bilivu? Au kaupwiru kamekubana ndo unaona kwa Bilivu sehemu ya kwenda kukimbilia? Unataka ukasubscribe na Bilivu, ukakondinato supaliteto, mambo ya kudabangula.
Acha maneno yako bwana. Unanielekeza au la?
Wewe tena madamu wangu, madam boss, boss lady, kwa nini nisikuelekeze? Na sio kukuelekeza tu, ukitaka nikupeleke hata mpaka mlangoni na kupeleka.
Hakuna hata haja ya kunipeleka. Wewe nielekeze tu inatosha.
Sasa basi unanyosha moja kwa moja, alafu unakata kushoto. Ukikata kushoto kuna kijiwe cha bodaboda. Ukifika pale kwenye kijiwe cha bodaboda ukiulizia kwa Pasa, wanakupeleka mpaka getini. Geti lao ni jeusi jeusi hivi.
Sawa, asante.
Daniel! Daniel!
Kamanda wangu, mbona umesahau kitu muhimu? Kabla hujanifungua ungenipiga picha kwanza, maana hii ni kesi ya utekaji.
Unajua leo siku nzima sijakuona. Ndio maana akili yangu haikuwa sawa kabisa.
Hata mimi pia mama yangu nimekumisi sana.
Pokea simu, pokea simu tajiri. Unajua hizi fursa nyingine sio za kuziacha hivi hivi. Unaweza kukuta kidili kidogo lakini kinakuletea mfuko wa simenti. Naambia tajiri wa misimbazi miwili. Sasa nakupigia simu muda mrefu sana tajiri yangu. Naona upokei. Wakati mimi ni cha wako muda wote nakuwa na taarifa nzuri au taarifa muhimu tajiri.
Ah, niambie rafiki yangu. Samahani sana, nilikuwa bafuni.
Sasa tajiri, leo nimetumia 60% za mshahara wangu kwa ajili ya kuzungumza na hawa. So muda mchache huu unaokuambia Hawa anaweza akawa hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo baba, jiandae. Kama unatandika kitanda, kama unaweka masofa sawa, kama unaanza kuangalia movie za kina Udani, weka hapo.
We, seriously?
Habari ndo hiyo, ndo hiyo tajiri. Japokuwa nimegharimu gharama nyingi sana mpaka ili jambo kwenda sawa, nikasema hakuna shida. Kwa kweli jambo namfanyia tajiri yangu, gharama zitarudi.
Ah, yani kuhusu gharama usijali. Hata kama ni 500,000 mimi nitalipa tu. Yani kama umemfanya Hawa aje kwangu, kuhusu swala la pesa usijali.
Hauna baya tajiri. Ila sasa tajiri, mimi sijatumia 500,000 bwana. Tajiri yangu bwana, mambo gani tajiri hayo? Mimi nimetumia 100,000 tu mpaka kuweka haya mambo sawa. Lakini kama tajiri unaamua kuniongezea, nipinge mimi nani? Nani? Bwana, wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini mimi hiyo nakanusha. Msema kweli ni mpenzi wa tajiri. Tamaa sio kitu kizuri tajiri yangu. Wasiokuwa waaminifu kama wale kina Omari Nyembo unawaona hapo mtaani sasa hivi.
Huna baya rafiki yangu, ngoja nimsubiri mgeni, kisa maokoto yako yataingia na nyongeza juu.
Sawa tajiri, kila laheri, Mungu akulinde. Mungu akikaa wazi kwa kuletea security kwa ajili ya ulinzi kwa ajili yako tajiri. Umepoa. Hii ndio ile ukisikia umelala maskini, umeamka tajiri. Yaani hivi bahati kuna muda vinakuja vyenyewe tu vinakusogelea kipara kipara mimi hapa. Raha sana kusema ukweli. Hii pesa nilopata naongezea pale katika mifuko ya simenti kwa ajili ya gorofa langu. Sasa hivi natengeneza gorofa kubwa, upande wa chini swimming pool, juu naweka sehemu ya kucheza watoto. Alafu naambia mtoto aingii mpaka shilingi 1000 kama Dar es Salaam Zoom.
Hatari sana. Say hello.
Inabidi nibadilishe shati hapa, nikae fresh. Kweli hii ni surprise.
Yeah. May I come in?
Yeah, come in. Karibu sana. Ah, karibu kwa mara nyingine tena.
Asante. Vipi, uko poa?
Yeah, niko poa, sijui wewe.
Sijambo pia. Samahani, nimekuja bila taarifa.
Ah, kuwa huru kuja muda wowote. Vipi, utatumia kinywaji gani?
Mi niko sawa. Nilipita tu kukuona na pia asante kwa zawadi yako, maana hatukupata muda kabisa wa kuzungumza.
Ah, usijali kuhusu hilo. Vipi, utakuwa na ratiba gani leo?
No, siko sawa kabisa. Hivyo nitakuwa tu nyumbani baada ya kutoka hapa.
Mimi mwenyewe niko bored sana leo. Unaonaje tukitoka out kidogo, tukabadilishe mazingira, huenda tukawa sawa.
Sawa, sio mbaya pia kama utakuwa free.
Ah, kwako tena? Niko free anytime.
Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe, hey, tupendane, natamani